Wakikiamini na sisi katika muktadha wa nchi yetu tuliongea mwanzoni kabisa, nyakati nyingine inahusu nyakati. Nyakati maana yake nini? Kuna waziri mkuu wa zamani wa Uingereza akiitwa Benjamin Disraeli. Ukimsoma huyo kwenye moja ya kauli zake ambazo anamnukuu, anasema, "A good leader is the one who knows himself and the times that surrounds him." Yaani kiongozi mzuri ni yule anayejitambua, lakini pia anatambua wakati unaomzunguka. Huyo ndio kiongozi mzuri. Karibu. Sasa sio kwa kiongozi tu, raia makini ni yule anayejua pia, anajitambua, lakini anajua wakati unaomzunguka. Na katika hilo tunaona katika jamii yetu tunahitaji kuzungumza ili tuweze kujua katika wakati uliokuwa nao ni kitu gani ambacho kinaweza kikatusukuma kwenye kile ambacho kinaweza kikawa cha ustawi wa uchumi, lakini pia utulivu wa kisiasa. Sasa bila kupoteza muda, niwakaribishe wale ambao tutakuwa nao hapa kwa makundi. Wataanza wawili wa kwanza. Tulikuwa tumemkaribisha pia Yeriko, akaniambia yuko njiani, akivuka pantoni ataniambia ili asogee, lakini naye ilikuwa miongoni mwa watu ambao watakuja. Lakini wale waliojitokeza kuwa na utayari wa kuchangia wote tunao. Kwa hiyo nitamkaribisha Ezekiel Kamwaga achokoze kweli mada hii, alafu mwenyekiti mwenza wa mjadala ningeomba huje mbele. Ezekiel utakaa hapo, mimi nitakaa hapa.
Kabla sijamkaribisha mzungumzaji wetu wa kwanza, naomba nisisitize tu muda wetu. Kwa hiyo najua tutakuwa na mambo mengi mazuri ya kuongea, tujitahidi kuyaweka vizuri vizuri, yani machache lakini kwa ubora ule ule na kwa muda ambao tutakuwa tumejiwekea. Kwa ni saa 8 na dakika 31. Kwa hiyo kama tutamaliza saa 10:30 ina maana tuna saa 2. 9:30. Aha, kuna mambo, kumbe kuna mpira he. Haya, kwa maana hiyo tuna muda mchache zaidi.
Shukuru kwa kukutanisha tena kwenye hili jukwaa kwa mada hii ambayo kwa kweli ni mwafaka, kwa sababu mwanzoni tulikuwa tunafanya mijadala kutokana na mahitaji ya wakati wenyewe, lakini nafikiri jambo letu leo limekuja katika wakati wenyewe kabisa kwamba kuna msiba umetokea na jukwaa limeona kwamba tujadili hili jambo. Kwenye kuanza na mada yangu, napenda kuanza na quotation, nukuu kutoka kwa Askofu Desmond Tutu wa Afrika Kusini ambaye alisema "There is no future without dialogue", kwamba kama binadamu hawazungumzi manake future hakuna. Na huyu Desmond Tutu kama unafahamu alikuwa ni kiongozi wa kidini, lakini pia sasa pia ni kiongozi wa kijamii, na alizungumza maneno akiwa na uzoefu mkubwa sana. Na watu pengine jambo kwanza ambalo ningependa kusema ni ili tunaposema mazungumzo au kwa maana ya majadiliano, ili neno la Kiingereza dialogue, kwa sababu dialogue ni kitu gani? Kwa sababu kuna tofauti gani kati ya dialogue na mazungumzo ya kawaida ambayo tunayo? Kwa sababu mazungumzo ya kawaida naweza nikaamua nampenda Dr. Shao, nikamwambia tukutane mahali tukanywe kahawa pale Protea, tukazungumza mambo tunayotaka. Ni mazungumzo, lakini sio mjadala. Mjadala kwa maana ya hii kumbukumbu yetu leo ya Raila Odinga, tunazungumza mazungumzo ambayo kuna ajenda nyuma yake, kuna kitu ambacho kimesababisha mzungumze, na mnatarajia kwamba mkizungumza maana yake kuna lengo ambalo mnataka mlifikie bila safari. Na mazungumzo maana yake sio mwafaka. Kuna watu pia wanachanganya maneno mawili kwamba wakisikia dialogue nafikiri maana yake ni reconciliation. Unaweza kufanya dialogue kuelekea kwenye reconciliation, lakini dialogue ni kitu tofauti kabisa. Na kwa nini dialogue ni kitu tofauti? Binadamu kuna namna mbili za kumtawala, ama utumie nguvu au utumie dialogue.
Njia rahisi kuliko zote ya kumtawala binadamu ni kutumia dialogue, na ni kwa sababu binadamu katika dunia ambayo tunayo ndio kiumbe pekee ambaye ana lugha, ambaye anazungumza. Kuku hawana lugha, hakuna kuku wa Sambaa pale au Bondei, hawana lugha ya kuzungumza. Kuku ni kuku, mbuzi ni mbuzi, kama na lugha yao, lakini sio ya kuzungumza. Kwa hiyo ni binadamu pekee, na ndio maana wale wanasayansi wakasema Homo sapiens ndio viumbe ambao wanafikiri, wanawaza. Kwa hiyo namna pekee ya kuonesha fikra yako, namna pekee ya kuonesha tofauti yako, kubaliana kwenu, kubaliana kwenu, ni kufanya mijadala, ni kuzungumza, kwa sababu ndio tofauti yetu kubwa. Na kinyume cha kuzungumza, maana yake ni lazima utumie nguvu, kwa sababu kwa mfano porini ukisikia simba anaitwa mfalme wa pori, sio kwa sababu simba ana busara sana, kwa sababu simba anatumia nguvu. Simba akuulizi bwana, leo wewe ninapokuona unaumwa huwezi kukimbia. Hapana, simba akakula anakula. Na hata serikali inaweza ikaamua au chama ukaamua kwamba hiki chama au hii nchi itaendesha kwa nguvu au itaiendesha kwa mijadala. Sasa wakati tunamkumbuka Raila Odinga, mimi namkumbuka kwa mambo makubwa matatu kuonesha nguvu ya mijadala. Namkumbuka Raila Odinga wa miaka 30 iliyopita, kwenye miaka 90, wakati alipofanya uamuzi wa kutoka kwenye chama chake cha NDP na kujiunga na chama cha KANU. Kwa sababu wakati ule kwanza ukumbuke KANU ilikuwa ndio chama tawala, KANU ilikuwa imemfunga Odinga, KANU ilikuwa imeitesa familia ya Odinga kwa muda mrefu sana. Na katika hali ya kawaida ya kibinadamu ilitakiwa Raila Odinga awe mtu ambaye anaichukia KANU kuliko mtu mwingine yoyote, kwa sababu ya madhila ambayo alikuwa. Lakini kwa wakati ule aliona namna pekee ya kuvunja hizo beli, kwa sababu kulikuwa kuna maneno wakati ule kwamba kama Raila Odinga angebaki na chama cha babake, maana ni kwamba kile chama kingebaki kwa cha Kijaluo. Kitendo cha Odinga kwenda KANU maana ni kwamba alikuwa anaonyesha Wajaluo na Wakikuyu wanaweza kufanya kazi pamoja, na yalitangulia mazungumzo marefu mpaka yakasababisha chama cha KANU kubadilishwa jina kikaitwa New KANU, na lengo ilikuwa ni kuonyesha kwamba KANU hii sio KANU ambayo tulikuwa tumezoea. KANU ilikuwa ndio chama cha pekee cha Kenya ambacho unaweza kusema kilikuwa kina nguvu kwenye karibu nchi nzima, kama ambavyo tuna CCM sasa hivi. Hakuna mtu ambaye anaweza kusema CCM ina nguvu sana labda pwani au kusini, angalau CCM imesambaa nchi. Kwa KANU ilikuwa kwa kitendo cha Raila kujiunga na KANU kilikuwa of course tactical, kwa sababu kilimuongezea nguvu ya kuonekana ni mtu ambaye yupo nchi nzima. Lakini pia kilisaidia kuonesha watu kwamba kumbe upinzani na chama tawala wanaweza kufanya kazi pamoja. Yaani kwamba tofauti kubwa ya CCM na Chadema, tofauti kubwa ya KANU na labda chama cha kina Raila ilikuwa ni kwenye namna gani tunapeleka nchi mbele. Hazikuwa tofauti kwamba KANU na kina Raila hawaelewani. Kwa hiyo hiyo ilionyesha kwamba kumbe tunapozungumza kuhusu mazungumzo, majadiliano, ni kwamba lengo kubwa pia ni kuondoa zile badi tunajifunza kwenye maisha ya Raila. Alafu kuna Raila wa miaka 2000 mara baada ya machafuko ambayo yalitokea Kenya, ukichukua hesabu za kawaida za wakati wote tulipohesabu, ilionekana kama Raila alikuwa ameshinda uchaguzi. Lakini baada ya zilipotokea vita, kwa maana ya machafuko yaliyotokea Kenya, Raila alikubali kukaa mezani tena na serikali ya Kibaki, na kule kukaa kwao chini ndio kulisaidia kupoza hali ya Kenya, na ile vita yao ikatulia, na Kenya ikarudi kuwa tofauti na Kenya ambayo ilikuwepo wakati kwenda kwenye yale machafuko. Kwa hiyo hakupata urais ambao alikuwa ameupata, lakini Kenya ilipata kitu ambacho kutokana na mazungumzo ambayo wameyafanya. Kwa hiyo funzo la pili ambalo nilipata kutoka kwenye majadiliano ni kwamba wakati wote mnapozungumza kuhusu majadiliano, mnazungumza kwamba inayoshinda ni nchi. Majadiliano lengo kubwa majadiliano kwamba inayoshinda ni nchi, uzalendo kwa maana ya taifa lako, kwa sababu kama unakwenda kwenye majadiliano kwa lengo la kushinda wewe au chama chako au mawazo yako, nafikiri ni namna moja wapo mbaya ya kuanza na majadiliano kufanikiwa. Lakini kama unasema tunafanya majadiliano, lengo letu la kwanza ni majadiliano ya kuponya nchi yetu, taifa kwanza, nafikiri hilo ni eneo zuri la kuangalia tunapozungumzia kuhusu majadiliano ya mwaka. Na jambo la tatu, Raila namkumbuka wa mwaka huu. Mwaka huu Kenya kwa kuna shida kubwa sana ya Gen Z, na ukifuatilia siasa za Kenya utagundua mtu ambaye alikuja kutuliza hali, kwa sababu hali ilikuwa inaenda kuwa mbaya, ni jinsi Raila Odinga alivyoingia tena Kumsaidia Ruto, rais wa Kenya, kwa sababu nchi ilikuwa inaelekea kubaya, na Raila alivyoonyesha support kwa Ruto, mara moja hali ya Kenya ikaanza kutoka. Tuseme kwamba Kenya iko sasa ni perfect, lakini kabla Raila hajatangaza kumuunga mkono Ruto, hali ilikuwa mbaya sana. Na kumbuka kitu kimoja, unakumbuka kuna siku Raila alifuatwa na waandishi wa habari akaambiwa, wewe umeshakula mkate, kwa sababu wale wakina Mbadi wameingia kwenye serikali ambayo ya Ruto bila makubaliano yoyote ile. Akasema hivi ninavyoongea na nyie, tupo kwenye dialogue na serikali ya Ruto, lakini tukasema serikali yako ina mapungufu fulani fulani. Sisi ODM tuna watu kwenye chama chetu ambao wakija kwenye serikali ya Ruto wanaweza wakafanya kazi ambayo tunadhani ambao kwako kidogo kuna upungufu. Na mimi nasemaga hiyo wakati mwingine ndio tatizo lingine la vyama vingi, hii siasa vyama vingi, kwa sababu kuna wakati unakaga nje huko maji mwenyekiti, unaona kuna watu labda wako vyama vya upinzani wana maarifa makubwa, sio, ambao wangeweza kufanya kazi ndani ya serikali ambayo tunayo, lakini kwa sababu tumeshasema wao kishakuwa Chadema au CCM au kwa nje, nchi inapoteza vitu fulani fulani. Kwa hiyo Raila akawaambia watu wake wa ODM wakubali kwenda watu kama 5 6 waende kwenye serikali ya Ruto, na wamepewa kazi, wanafanya kazi kwenye serikali ya Ruto. Na akasema sio kwamba tumeingia kwenye serikali, hapana, tumesema tuwasaidie, tunaendelea na mazungumzo. Mazungumzo yakivunjika, hao tutarudi kwenye chama chetu cha ODM, tutaendelea na maisha kama kawaida. Lakini mazungumzo yakifika mazuri, tunaweza tukafikiria kama chama. Lakini kubwa zaidi kwamba alikuwa tayari kusaidia. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kwa Raila nimejifunza kitu kinaitwa principles, kwamba mnapokuwa mnazungumza ni kuna jambo ambalo ni msingi wa yale mazungumzo, kwamba hapa tunazungumza, lakini hapa msingi mkubwa wa kinachoendelea hapa Kenya sasa hivi ni kwamba kuna mapungufu fulani kwenye uendeshaji wa serikali. Kwa hiyo wakati tunaendelea na haya mazungumzo, hebu tutafute namna kwanza yani principle ya kwanza ya mazungumzo ni kwamba kuna shida sasa hivi, lazima tumalize hii shida wakati tunaendelea kuzungumza. Kwa hiyo hawa watakuja, watapambana, wataweka hali sawa, itaonekana serikali imeingiza watu wengine, labda watataka kusikia sauti mpya kitu fulani. Kwa hiyo majadiliano pia kitu kile cha msingi tunachojifunza kwa Raila ni kwamba lazima unapokwenda majadiliano kwa kuna mambo ambayo unasema hili nitalifanya, hili nitalikataa, hili nitalikubali, lakini kuna mambo kama taifa, uzalendo, maslahi ya pamoja na kila kitu yanakuwa ndio, alafu mengine mtajadiliana. Dakika 4 na dakika zinakimbia sana, nitarudi. Lakini jambo kubwa ambalo nimejifunza na hivi sasa bahati nzuri haya masuala ya mazungumzo ya majadiliano, maridhiano nimefanyia kazi kidogo. Ili nchi ingie kwenye dialogue, ziko hatua tatu. Kuna sababu tatu za kuingia kwenye dialogue. La kwanza ni dialogue ambayo inakuwa haina maana, lakini watu wanafanya. Kwa hiyo kuna time ya dialogue. Hiyo nilijifunza sana kwa Raila. Kuna wakati Zimbabwe, wakati wa Tsvangirai alifanya makubaliano fulani na Tsvangirai, Mugabe na Tsvangirai, MDC na ZANU-PF. Hawakufikia mwafaka, yani hayakuja kufikia mwisho wake unaotakiwa kwa sababu yalifanywa mapema kabla ya wakati wake. Ukiangalia huko chini factor fulani fulani kuona huu ndio wakati. Lakini wakati mtu mmoja ana nguvu sana kuliko mwingine, huyu mwingine ambaye ana nguvu zaidi anajua huna cha kumfanya, kuna vitu hataki kufanya kwa sababu anajua hata nikikataa itafanya. Huo ni wakati unasema umefanya dialogue mapema. Alafu kuna wakati sahihi wa kufanya dialogue. The right time. Kuna factor kama tatu hivi. Factor ya kwanza muhimu sana, nimetafuta sana Kiswahili chake kosa, tunasema balance of weakness, mzania wa mapungufu. Kwenye balance of weakness, mfano mzuri sana ANC na Makaburu 92. Ilifika sehemu ambako ANC walikuwa na jeshi lao Umkhonto, lakini Umkhonto walikuwa hawana uwezo wa kufanya chochote kwa jeshi la Afrika Kusini, kwa zana na siasa kila kitu. Kwa hiyo wangefanyaje? Ile vita ingeendelea hata miaka 5 10, Umkhonto isinge kupindua Afrika Kusini. Lakini kimataifa na ndani ya Afrika Kusini, ANC ilikuwa ina nguvu sana kwa watu kiasi kwamba serikali ya Makaburu isingeweza sana kutawala katika mazingira kama haya. Kwa hiyo wote walikuwa na weakness. Moja, weakness yake ni kwamba hana watu.
Mwingine uingizaji kwamba na watu wengine hana mfano. Kwa hiyo hakuna mshindi. Ikifika situation ambapo hakuna mshindi, hiyo ni condition ya kwanza kwamba inabidi mkae chini. Kwa hiyo hata kama nchi yako ukisema huu ni wakati wa dialogue sio dialogue, unaangalia kwenye balance of weakness. La pili, kuna issue ya tunaita credible people, sio? Kwenye nchi yoyote ile kuna watu fulani wanaweza kuwa wanasiasa, wanaweza kuwa viongozi wa dini, wanaweza kuwa watu gani, huwa wanaheshimika na watu. Hali kwenye taifa ikiserelekea kuwa mbaya, hata heshima ya wale watu huwa inaporomoka. Ikifika wakati mnaanza kuhisi kwamba nchi yenu haina wakina Warioba, haina wakina Mzee Kinana, haina wakina Butiku, wakina Jenerali, maaskofu kina Bagonza nani, ukiona wanaishaisha, hiyo ni wakati mzuri wa mazungumzo, kwa sababu
Asante.
Ya mwisho na dakika moja tu, sababu ziko sababu tatu, namaliza la mwisho. La tatu ni swala zima la institutions. Mkishaanza kuona institutions zenu zina crumble, yani hapa sasa hivi akiongea taasisi yote unaona hakuna taasisi ambayo inafanya kazi, ujue ni wakati wa kufanya dialogue. Kwa hiyo kwa Raila baadaye itarudi, wakati wote ambao amefanikisha ya mambo alikuwa anafanya kwenye right time, lakini unaweza pia ukafanya kwa kuchelewa, kwa sababu ile dialogue ya 2007 2008 ilikuja baada ya machafuko ambayo yalikuwa yametokea Kenya. Kwa hiyo nafikiri labda niishie hapo kwa sasa hivi, lakini tutakuwa tuna muda mzuri wa kuongea vizuri mwingine.
Kwamba majadiliano ni jambo muhimu, na kuna profesa anaitwa Robert Dahl. Profesa Robert Dahl ni wa siasa, sayansi ya siasa, bila shaka mmesoma. Robert Dahl anasema on democracy, kitabu chake, anasema demokrasia ni inahusu majadiliano endelevu yasiyokoma, yaani lazima muendelee kujadiliana. Kwa hiyo wewe umepigia mstari hilo, lakini kuna kitu ambacho tumekizungumza hapa mwishoni juu ya katika jamii, wakati gani ambapo unahitaji kuwa na watu wasipotee, wale wazee wenye busara, lakini credible people, watu wa dini. Na hapa kwenye watu wa dini, viongozi wa kidini wa kiimani ni muhimu sana katika nyakati hizi ngumu, trying time, challenging time, wawe katika mahala ambapo kwa kiongozi wa kiimani akiingia kuhangaika na wanasiasa, basi ajue kwamba wanasiasa maisha yao wao ni pamoja na kuongea na kupambana siku zote. Sasa ukianza kupambana na wanasiasa unapoteza nafasi yako muhimu sana katika jamii, ya kwamba wewe sasa ni wa wote. Kwa hiyo wanatakiwa wawe makini wazee na viongozi wa kiimani, imani zote, wakianza kupambana na wanasiasa, wanasiasa wana haki na wao kupambana na hao viongozi wa kiimani, kwa sababu ndio maisha yao kwenye siasa, kupambana kwa hoja. Wakati mwingine wanatumia maneno makali. Kwa hiyo nadhani Ezekiel Kamwaga umeongea kitu cha msingi. Muhimu ni majadiliano na kubaki na ile credibility katika jamii watu wanamna. Sasa nimkaribishe Ali Mkimo, yeye sasa utuonyeshe, utuambie ni kwa namna gani hali hii ya kukosekana kwa majadiliano kwamba kunaweza kuathiri masuala ya kiuchumi na ustawi wa kiuchumi. Karibu sana.
Wakati unakaribia na dakika 47, dakika 10 na maana dakika 57. Asante.
Nashukuru sana, asante kwa angalizo. Mwenyekiti, nashukuru sana kwa nafasi hii. Habari za wakati huu ndugu zangu. Mimi ningependa kuangalia kwenye changamoto ambazo zinaweza kutokea inapotokea hakuna majadiliano, kwa sababu kuna kinyume cha majadiliano, na sote tunafahamu kinyume cha majadiliano ni kitu gani. Sasa ukijaribu kuangalia tafiti mbalimbali zinakuonesha kuna kuharibika kwa mfumo wa ugavi na mfumo mzima wa uchumi katika nyakati ambazo majadiliano hayapo. Mkiamua tu kwenda kwenye mtindo mwingine, kinachoharibika kwanza ni supply chain, ule mnyororo wa ugavi wa bidhaa, mfumo wa ugavi ambao mko nao wa bidhaa mbalimbali, mtindo wenu wa kufanya biashara unakwenda kuharibika kwa sababu mmeingia kwenye mtindo ulio tofauti. Sasa athari zake ni kubwa sana. Mfano, Sierra Leone mwaka 2010 pato lao la taifa lilipungua kwa asilimia 31 kwa sababu tu ya violence. Walienda katika mtindo ulio tofauti. Lakini Vision of Humanity inakuonyesha mwaka 2019 pato la taifa la duniani kote, ile global GDP ilipungua kwa asilimia 10.5.
Kwa sababu ya machafuko yaliyokuwa yakitokea kwenye maeneo mbalimbali. Nikirudi kumwangalia Raila Odinga, nitaangalia kutokea pale alipokuwa waziri mkuu mwaka 2008. Unajua Odinga aliukuta uchumi ambao umetoka kwenye kitu tunakiita post election violence, toka machafuko baada ya uchaguzi kuwa umefanyika. Kwa hiyo ulikuwa ni uchumi ambao ulikuwa ukipitia changamoto nyakati hizo. Tunazungumzia uchumi wa Kenya ambao mwaka 2007 ulikuwa ukikua kwa 7%. Angalia hii, mwaka 2008 uchumi wa Kenya ulikuwa kwa 1.6%. Wengine wanainasibisha kwa 1.3%. Fikiria, mnatoka 7% ya ukuaji wa uchumi mnakwenda kwenye 1.3% hadi 1.6%. Unaona kabisa kutoka 1.3 wengine wanasema 1.6, kuna changamoto hapa. Hiyo inamaanisha uwezo wa watu kununua umeshuka, uwezo wa nchi kufanya biashara za kimataifa umeshuka, fedha yenu thamani inashuka. Mfano, sekta ya utalii ilishuka kwa 36.1% Kenya mwaka 2008. Unaona kabisa ni uchumi ambao unayumba. Ina maana hapo, fikiria, mkiharibu supply chain kwenye mifumo ya uchumi siku zote, mkiuharibu mnyororo wa ugavi kutokana na machafuko ambayo mko nayo, kwa sababu hakuna mtu atakuja kufanya biashara, bidhaa hazitakuja. Kama bidhaa haziji, ina maana mna scarcity kwenye mizania ya demand and supply, ule ugavi na uhitaji. Mkiwa tu mna uchache wa bidhaa, tegemea kuona bei za bidhaa zikipanda. Na Kenya iliwakuta mwaka 2008, Kenya walikuwa na mfumuko wa bei wa 26.2% mwaka 2008 baada ya machafuko kutokea. Unapata tu picha, thamani ya fedha yao ili iweze kununua, ina maana inabidi utoe 26.2% ndiyo thamani ya fedha yao kuweza kununua bidhaa. Picha unayoipata ni kwamba mkiwa mna machafuko ni ngumu kufanya biashara. Leo mfano mkiwa mnajivunia labda uwepo wa soko kubwa pale, ile CBD ambayo wao waliizoea kuwa kitivo cha biashara, ile CBD ilikuwa haiko vile tena kama ambavyo ilivyokuwa mwanzoni. Haikuwa tena commercial business district, iliyumba sana kutokana na machafuko ambayo walikuwa nayo, mitaji ilishindwa kuja. Unajua, katika nchi mbalimbali, katika nyakati ambazo mfano mkielekea kwenye uchaguzi, wawekezaji wakati mwingine huwa wana tabia ya kuhold mitaji yao, wanaishikilia kwanza, anasubiri aone nini kinaendelea. Mwingine nyakati hizo anaweza hata akaanza kuuza hisa zake akiona kama kuna changamoto zinazoweza kutokea. Sasa mkiwa mna utulivu, mnawafanya wawekezaji na wao pia waendelee kujiamini. Duniani kote uchumi mzuri ni ule ambao unakuhakikishia kuwepo kwa consumers confidence na investors confidence. Wajiamini wale wateja wanaonunua bidhaa, wajiamini na wawekezaji wanaowekeza, kwa sababu ikitokea wateja hawajiamini, hawatafanya manunuzi, kila mtu atahifadhi fedha yake ndani kwa kuhofia kwamba huko tunakoenda mambo yanaweza kuwa yana changamoto. Sasa hii inaharibu uchumi, lakini pia mnaweza kujikuta mnasababisha mfumuko wa bei leo hii mkiwa kwenye machafuko. Mfano ukiangalia kwa Kenya, wakati Kenya wanaona kwamba kuna hizi changamoto, watu, huu mfumuko wa bei uliletwa pia na panic buying. Unanunua kwa panic, yani unakwenda dukani unanunua bidhaa nyingi, unakwenda kuhifadhi ndani. Hii ni panic buying. Sasa nyakati kama hizo wafanyabiashara nao pia watataka kutake advantage. Nyinyi mnanunua kwa panic, mnafanya panic buying, wao pia wataongeza bei. Kwa hiyo mfumuko wa bei pia uliletwa na panic buying. Kwa hiyo ni vizuri katika nyakati za majadiliano, kama mnaona kuna haja ya kujadiliana, mnaona kabisa kuna umuhimu wa kujadiliana, ni vizuri mkajadiliana, kwa sababu effect yake ni kubwa sana. Sasa ukijaribu kuangalia wakati Raila Odinga anakuwa waziri mkuu, alikuta uchumi huu ambao umeyumba, umetoka kwenye uchumi ambao umetoka kwenye post election violence. Sasa uchumi ambao ulikuwa ukiteseka nyakati hizo ulimfanya yeye aje na mbinu mbalimbali za kuona namna gani anaweza kuuponya aina hii ya uchumi. Mfano alikuwa ni sehemu ya timu ambayo ilijikita kwenye ile Vision 2030, ile timu ya mwanzo kabisa. Raila Odinga alikuwemo humo kwenye hii timu na alihimiza sana juu ya kuwekeza kwenye miundombinu, sekta ya nishati, lakini pia kuleta ajira. Kitu ambacho nilikipenda mwaka 2009, tena hili ilikuwa wazo lake, ni wazo zuri kabisa la uzinduzi wa ile ofisi ya Au tuseme ule mfuko wa vijana, unasema wenyewe ulikuwa ukihusisha kazi kwa vijana, ule mfuko wa kazi kwa vijana, aina ya mfuko ambao ulitoa nafasi za ajira kwa vijana, hasa kwenye kufanya usafi, kwenye kufanya repair, kwa sababu kulikuwa kuna ile tunaita vandalism, tuseme ule uharibifu wa miundombinu ulikuwa ni mkubwa sana. Sasa vijana wale walipatiwa nafasi ya kufanya kazi kwenye barabara, kusafisha zile barabara, kufanya repair kwenye maeneo mbalimbali. Zilikuwa ni short term jobs, kazi za muda mfupi, lakini walau ziliuinua uchumi wa vijana, kwa sababu kulikuwa changamoto kubwa ilikuwa kwa vijana. Kweli ilirudisha walau ule uchumi wa vijana, japo huu mfuko ulipitia changamoto zake za kifedha. Hii ni story ya siku nyingine. Huu mfuko ulipitia changamoto sana, akajikuta pia naye akiingia kwenye changamoto za hapa na pale. Lakini namkumbuka Odinga ambaye 2013 sasa wakati ameshaondoka serikalini 2017, 2013, 2017, unaona sera mbalimbali zilizokuwepo kwenye manifesto kipindi ambako alipokuwa akigombea, unaona alihimiza sana kuwa na uchumi wa viwanda, alihimiza zile kaunti ziwe na uchumi ule mdogo mdogo, ili kuwa na uchumi ulio anuwai, kwa sababu najua mkiwa na uchumi wa aina moja hamna diversified economy, mnaweza msifikie kwenye mafanikio. Nchi yote duniani inapigania kuwa na uchumi anuwai. Uchumi lazima uwe ni diversified. Ukiwa una sekta tu moja ndio ambayo unaitegemea kwenye kulijaza pato la taifa, ikiyumba hiyo, basi uchumi wenu pia umeyumba. Lakini namkumbuka Odinga ambaye alikuwa akifikiria juu ya kuwezesha zaidi vijana, lakini pia kujadiliana ili kuepuka changamoto ambazo zinaweza kuletwa na kinyume cha majadiliano. Leo hii ukizungumzia changamoto ambazo zinaweza kuletwa na machafuko, mara nyingi ni kwenye kufanya recovery. Yaani nyinyi mkitaka kujirudisha tena kwenye kurecover, mnaweza kujikuta ikawachukua muda sana kurudi pale ambapo mmekuwepo. Mtajikuta kuna sekta zilishapiga hatua, lakini zile sekta zitarudi nyuma. Na miongoni mwa sekta ambazo zinaumia sana ni hizi sekta ambazo zinaweza kukuletea akiba ya fedha za kigeni. Kumbuka, ukiwa una uhaba wa fedha za kigeni, tegemea kuona thamani ya fedha yako inashuka, kwa sababu wewe utahitaji kuwa na rundo la fedha ili kubadilisha kuwa kwenye fedha za kigeni ili ufanye biashara za kimataifa. Kwa hiyo unaweza kujikuta unaumia zaidi, kwa sababu sekta ya utalii itayumba. Ikiyumba sekta ya utalii, ina maana unaikosa akiba fedha za kigeni. Lakini pia hauwezi sekta pia mfano kama ya madini kuifanya izidi kunawiri na kustawi, kwa sababu inapaswa kufanya vizuri ili iweze kuuza nje kupata akiba fedha za kigeni. Hakuna utulivu, uzalishaji hauwezi kuwepo kwa ukubwa huo, viwanda haviwezi kuzalisha, kwa sababu ukiangalia Kenya walipitia changamoto sana. Ilifika wakati athari zake hazikuhusu tu Kenya peke yake, waliumia hadi watu wanaowazunguka. Ukichunguza vizuri wakati ule hadi mafuta yalipanda bei, mafuta ya taa yalipanda bei. Kwa Zanzibar hiyo changamoto ilitokea. Katika nyakati hizo hata huku pia kwetu bara na kwenyewe pia kulikuwa kuna changamoto za baadhi ya bidhaa, kwa sababu ni soko ambalo lilikuwa likitegemewa. Sasa soko ambalo linapitia changamoto za hapa na pale, tegemea kuona ugavi wa bidhaa pia ukienda kuyumba. Kwa hiyo zilikuwa ni nyakati ambazo zina changamoto kubwa sana. Nimekuona pili, namalizia. Kwa hiyo namkumbuka Odinga pia ambaye wakati ambako kwa zile kampeni zake za AU alisisitiza sana juu ya kuendelea kujadiliana, tupunguziane vikwazo vya kikodi na visio vya kikodi ili AfCFTA na uhuru wa biashara Afrika lituletee faida, tufanye biashara kwa ukubwa Afrika tuweze kustawi na uchumi wetu uweze kukua zaidi. Kwa hiyo kinyume cha machafuko, kinyume cha majadiliano ni machafuko, na machafuko yana sifa ya kuiharibu supply chain. Ikiharibika supply chain, tegemea kuona nyinyi mkiyumba sana kiuchumi. Recovery inachukua muda, na mnaweza kujishusha sana kwenye pato la taifa. Na shukrani sana.
Kwanza kabisa nimepigia mstari vitu viwili. Ulizungumzia Kenya ilivyokuwa na umeweza kuelezea vizuri tu athari zake. Imenikumbusha kuna Wakenya niliokutana nao wakati ule 2008, hali zilikuwa ngumu kweli. Wakasema, wakatuonea wivu, na mmoja anasema tupee sisi Tanzania yenu, tupee sisi, yani tupeni Tanzania yenu, yani kwamba nyinyi nchi mmetulia sana, tungeweza kufanya biashara na kufanya shughuli zetu. Sasa umezungumzia vitu viwili pia. Umezungumzia consumers confidence and investors confidence. Nadhani hivi ni vitu vya msingi sana. Unapokuwa kwenye hali ya machafuko, umeonyesha kwamba walaji na wawekezaji wanasita kwenye mitaji yao kuwekeza, kununua hisa. Richard Kasesela na wengine hapa tulikuwepo mwaka 95. Wafanyabiashara wengi walikimbilia Kenya, Mombasa, kwa sababu kulikuwa na mrema, kulikuwa na hofu ya vurugu, wakaondoka na mitaji yao. Kulikuwa na hali ngumu sana.
Kabla na baada ya uchaguzi. Kwa hiyo tunajifunza hilo. Kule Afrika Kusini Mandela kuna siku akiwa madarakani ilionekana ambulance inaingia Ikulu na sarafu ile ya randi ikapanda ikashuka thamani. Wakati huo wakauliza kwa nini imeshuka thamani ghafla kwenye soko, ikaonekana kwamba ni ile ambulance iliyoingia Ikulu. Kumbe walienda kufanya checking ya kawaida, check up ya kawaida tu. Kwa hiyo Ikulu ikatoka haraka kutoa statement kufafanua kwamba Mandela is well, yuko vizuri, na picha zikapigwa, sarafu randi ikarudi tena ikapanda. Kwa hiyo soko hili ni dubwana fulani liko very sensitive, kama konokono mdudu fulani hivi ukimgusa. Kwa hiyo sisi kwenye hilo nimkaribishe sasa tunapokwenda kwenye uchaguzi. Richard Kasesera atakuja hapa mbele. Naomba mweke maswali yenu, tunataka wazungumzaji wanne alafu tuwachambue kweli baada ya hapo. Richard Kasesera utakuja hapa mbele alafu Hildebrand Shayo. Sasa Richard utaanza moja kwa moja. Nyinyi kwenye dira, kwenye ilani, mnafanyaje ile consumers confidence na investors confidence ibaki? Karibu sana.
Asante sana. Habari za saizi ndugu zangu wote. Majid huwa ananionea kwa sababu sisi wote ni Wahehe, kwa hiyo ananikurupusha tuna maswali. Lakini nianze kwanza kwa kuweka heshima kwa Raila Odinga katika viongozi wa Afrika waliobaki tuliokuwa tumebaki nao wenye heshima hata ya kuitwa baba ni huyu mzee Raila Odinga. Kwa sababu mzee Raila katika watu wenye resilience, katika watu wenye uvumilivu wa hali ya juu na wenye subira, nadhani ni mmoja wa viongozi wachache sana. Hata ukiangalia amezungumza brother Ezekiel miaka 30 na ukaenda hadi mwisho. Kwa hiyo mimi nilikuwa namheshimu sana na nitaendelea kumwenzi Raila kwa uvumilivu na usikivu wake na nchi kuiweka mbele badala ya maslahi binafsi. Sasa nianze kwanza swala zima hili la majadiliano. Hasa mimi nitajikita kwenye siasa zaidi, kwa sababu kazi yangu hapa niliyopewa na Chama cha Mapinduzi, tuna kanda 11 za uchaguzi. Kanda maalum ya Dar es Salaam nimepewa kama mratibu, kwa hiyo na kazi ngumu kidogo. Ndio maana huyu kila akitafuta ngana sema muda hamna, natakiwa niende kata 102 kuhakikisha uchaguzi tunashinda. Sasa migogoro ya kisiasa tunafanya mijadala, moja ni kuzuia vurugu. Majadiliano hutoa jukwaa la pande mbili kujadiliana ili vurugu zisitokee. Sasa ukiona vurugu zinatokea ujue kuna challenge kubwa ya watu kutokaa na kujadiliana. Na huwa nasemaga hii success mojawapo ambayo hata ukisikia wanasema kuna maandamano, kuna mimi nasema hakuna maandamano, sio kwa nguvu wala sio kwa mikwara ya polisi, ni kwa sababu waandamanaji hamna. Sababu kubwa ni kwamba waandamanaji lazima wawe triggered na kitu. Ukimwambia tu mjengo wa fisadi, lazima unitrigger uniambie kaiba wapi na kafanya wapi na kimenigusa mimi kweli kweli, nitaamka nitaandamana. Ndio Gen Z. Sasa leo kaambia bodaboda, hebu weka paki bodaboda yako twende tukaandamane, inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo kuna kuwaga na trigger. Lakini la pili, maslahi ya msingi. Lazima ugundue maslahi gani yanapush ili nyie muende kwenye majadiliano. Katika siasa, pande zinazopingana huweka misimamo mikali. Kila mmoja anasema lazima ni mimi, lazima mimi. Sasa inapofika maslahi yale uliyosema bwana mkubwa Ezekiel, nimejifunza pale kwamba sasa hamna kitu kingine kinachoweka sawa, lazima mrudi mkae mjadiliane. Lakini kuna kitu cha uaminifu. Migogoro mikali sana ya kisiasa inatakiwa mpate uaminifu. Amezungumza tena, wanapopotea wale waaminifu na mkachelewa kukosa mijadala, hao wazee aliotaja, au viongozi wa dini wakageuka wanasiasa, uaminifu ukakosekana, mnakosa watu wa kumediate. Matokeo yake lazima mtaenda kwenye conflict. Kwa lazima mfanye mijadala, lakini kuwepo na mtu ambaye ana reconcile, ambaye wote tunamsikiliza. Kwa mfano hapa wote Majid akituambia tutoke, tutatoka, kwa sababu ndio yeye katuleta. Lakini kingine ni majadiliano au makubaliano yanayodumu.
Unajua kumekuwa na hivi wananchi waamini. Nakumbuka hata chama changu kimewahi kufanya majadiliano na Chadema na nini, lakini sasa kama hayadumu, wananchi nao wanaanza kuwashangaa, nyie mnajadili nini? Kuna kipindi baba sasa mnaenda kunywa chai na kutoka. Kwa hiyo lazima something has to be tangible, kina kwenda mbele. Lakini kikubwa zaidi katika majadiliano ni kujenga mfumo wa demokrasia. Majadiliano ni zao la demokrasia, kwamba you have to sit down and discuss ili mfikie mwafaka mnaona yanadumu. Sasa nguvu ya majadiliano kwa Tanzania, Tanzania inaamini katika majadiliano, na wengine hawajui kwa nini CCM ina nguvu. Nataka tu niseme kwa sababu CCM inaamini kwenye vikao, na vikao ni mijadala. Ukiropoka nje ya kikao, wewe tunakuona msaliti, hata kama uliyosema ni mazuri. Hiyo lazima liwe wazi. Kwa hiyo sometimes inasaidia kuanzia kwenye shina. Hata tukitaka jambo tumeliona limeamuliwa huku juu, tunalirudisha tena kule chini kwenye shina, wakali own ili lipande liwe juu. Sasa hiyo inajenga confidence ya watu kwamba mijadala kama kuna any challenges wanaridhiana kule chini. Kwa hiyo inatengeneza kitu kinaitwa political reconciliation from the beginning. Kwa hiyo hamtakuwa na crisis za debate hapo mbele kwa sababu mmeshajadili huko mwanzo. Lakini lingine ambalo kwa Tanzania nazungumzia, kuna swala hili zima la marekebisho ya sheria na uwepo wa katiba. Imekuwa mijadala mijadala, lakini ukitaka kujua kuna mijadala imesaidia. Kuna kile sijui chama cha vyama vya wanasiasa wanakutana nini, kuna mambo ambayo kwa kweli yalijadiliwa mle na yakachukuliwa na yakasikilizwa, ile balance of win-win yakaingizwa kwenye sheria, sheria ikabadilika. Lakini sio hivyo tu. Swala la katiba limekuwa ni pressure kutoka kwenye vyama vya upinzani sana. CCM imesha bow down sasa hivi, imesema ina salute. Kwenye ilani ya mwaka huu wameweka lazima katiba mpya, mchakato uanze. Kwa maana yake ni kukubaliana, yani you have to agree to disagree but agree for the best of the nation. Tumeshughulikia kwa mfano swala la muungano, sisi wengine labda hamjui, swala la muungano ni mijadala. Yaani kuna kamati zinajadili kila siku kero za muungano. Kila tunapoamka na kunakuwa na kikao cha makamu wa rais na kule makamu wa rais, waziri mkuu wa kule na waziri mkuu wa huku, wana discuss issues za so mjadala unasaidia hizi vurugu. Hata ukisema leo tunataka Tanganyika, tunataka Zanzibar, lakini bado kama haijaingia kwenye kero za muungano, kufika kwake mwafaka itachukua muda sana. Kwa hiyo that's what I wanted to put it. Lakini kwenye mazingira ya uchaguzi, mtakumbuka kulikuwa na interest ya Tume Huru ya Uchaguzi. Much as kuna wengine bado hawako happy, lakini kuna vitu almost 60-70% vimeingia, ikaundwa kitu kinaitwa INEC. Ile INEC uchaguzi wa mwaka huu, na nataka niseme mbele ya jukwaa hili, kuna baadhi ya wanasiasa wabunge wamepambana kweli kuconvince wenzao ili wapite bila kupingwa, lakini sasa ndo wanakula chuya ya kisu, kwa sababu wakipigwa kura za hapana they out. Kura za hapana zikizidi na kura za ndio, unatolewa nje. Wao walidhani kwamba ukimconvince you may convince an opponent kwamba bwana, wacha mimi niende, wewe baki. Sasa amefanikiwa kweli, amepita peke yake. Sasa anaenda kupambana na no na yes. Sasa unfortunately, nani ni warning kali, unfortunately watu wanaweza kaamka wengi wakasema no, kwamba wewe hatukutaki, tunarudia uchaguzi ule, unaanza upya, na yeye anakuwa hayumo kwa sababu ameshakataliwa. Kwa hiyo nadhani hiyo imetokana pia na mijadala, na pamoja kwamba hii itokana na kesi, lakini katika interest ya uchaguzi wa mwaka huu kuna hizo challenges. Sasa nimalizie, maana najua dada Pili ameniangalia kidogo. Rais wetu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aliingia na kitu, lakini watu wote tumekichukulia very light. 4 R's. Mimi naamini hizi 4 R's kama wengi mnazijua, tungeziweka zile zingekuwa ndio msingi wa nchi yetu, tungefika mbali sana. Na 4R natamani ziwe kwenye ndoa, 4R ziwe kwenye biashara, 4R ziwe, ukizichukua 4 R's, 4R ukamweka pembeni Mama Samia ukajifunza 4R, utaenjoy. Kitu cha kwanza ni ile maridhiano, kwamba whatever you do things lazima turidhiane.
Mabadiliko, reforms. Wewe sio stagnant person, lazima ukubali mabadiliko. Kuna mtu mmoja akasema hapa, na lazima tukubali jamani, kuna vijana wa sasa hivi kuna vitu hawavielewi. Yaani wakushangaa wewe, saa ingine unaenda unasema pale, sikiliza bwana, unajua sisi tuna imani na mwenyekiti. Mimi nina imani na Mungu. Kwa hiyo unakuta they don't, wewe ukiconceptualize unaweza kusema huyu ni mhuni, kumbe sio. Hana hiyo generation yake amezaliwa iko hivyo. Ndio hiyo iliyowasumbua ndugu zetu Kenya sana, kuto capture ile generation. Sisi nisiwadanganye, tafuta sasa hivi utakuta Gen Z wetu wamejificha kwenye bodaboda, kwenye bajaji. Ukigusa engo, ukitaka kujua wale Gen Z, mgonge bodaboda mmoja. Within 10 minutes 100 wamefika pale. Within 10 minutes huna nguo, washakuvua, washakusacha, washafanya nini, na wakikusamehe sana watakuacha hai. Those are Gen Z. Gen Z wetu wamejiingiza kwenye hizi business. Kuna mtu alitaka kugusa kidogo akataka kuanza kuzuia bodaboda na bajaji. I'm telling you, sasa hivi sisi tuna wanabebwa kama yai because their thinking is so little. Kwa hiyo akiamua tu ting, anaamua hapo hapo. Sio kwamba hana akili, they are university graduates, wana degree, wana kila kitu, lakini they are fast movers to make decision kuliko sisi na mjengo. Anaambia sasa, brother, hebu sikiliza hapa tufanyeje? Yeye hana hapa tufanyeje? Yeye dakika moja. Kwa wale kwanza, hata kwenye mijadala niseme tu kweli, huwezi kumweka nusu saa kwenye mjadala. Humu ndani mwenye Gen Z labda wako wawili watatu, na kwa sababu ya shule wanachukua pepa, lakini kumweka Gen Z dakika 5, mimi nina experience nao, na kuna wakati kule Iringa wewe unajua. Lakini kuna kitu kimoja kwenye ile 4R za Mama Samia kinaitwa rebuilding. Kabla ya rebuilding kulikuwa na ustahimilivu. Ustahimilivu najua wengi mna resistance, kuvumilia wengi tunajifunza, lakini rebuilding, that's the best. Ni lazima ujenge maisha yako ya baadaye, usikae tu. Kwa mfano hii mjadala, tatizo letu wa Tanzania, tukiitwa kwenye events za kama hizi tunakimbia, hata kuja kusikiliza tu. You earn, you learn and learn. Sisi kazi yetu ni kusepa. Sasa tunakosa, sijui anasemaje, tunakosa kujua kesho yetu ikoje. Kwa mfano nikiuliza humu ndani wangapi wameshiriki kuchangia dira ya taifa, naweza nikuta wawili au watatu, wakati nafasi zilikuwepo. Kulikuwa na kitu kinaitwa haki jinai hapa, Mama Samia alikianzisha. Ile ni interest yetu sisi. Hakuna hata watu walioshiriki, nikiwatafuta naangalia listing ya participants, haki ya nani, sioni watu, naona tu watumishi wa umma nani, lakini wananchi wenyewe kwenye ile, kwa sababu haki jinai ni jinsi gani wewe utaishi na hivi vyombo. And I'm sure most of you don't know kwamba katika ile haki jinai pili, sijui kama waandishi mmeifanyia research, watu wamekataa kabisa jeshi la polisi kufanya investigation, wanasema kiundwe chombo separate, yani tuwe na sisi na FBI kama ilivyokuwa Marekani. Because that's the thing we need to participate. Sasa participation yetu sisi ni shida. Nitaka niseme, sijui muda wangu umebaki dakika ngapi?
Muda wako umeisha, tunaongeza dakika moja.
Asante. Nitaka niseme, lakini nitaka nimalizie kwa kusema kitu kimoja. Kitu kitakachotufanya hata sisi Tanzania twende mbele ni kuheshimu mawazo ya kila mtu. Kusanya mawazo. Mimi katika experience yangu ya kazi, huyo anasema nimefanya kazi nyingi. Nimefanya kwenye NGOs, nimefanya kwenye serikali, nimefanya kwenye private sector, na mimi nilikuwa kabujua kidogo. Nimefanya yani, lakini one of the greatest thing ambacho kimenipa afya nilivyokuwa mkuu wa wilaya. Mwanzoni, ndugu zangu, yule anajua yule pale. Mwanzoni niliingia na umwamba, lakini nikagundua hawa Wahehe hawa ninaowaongoza kwanza wote machifu. Kwa listen to them. Akiongea maneno 100 msikilize, katika 100 kuna moja la muhimu. Wanafichaga maneno mazuri katikati ya maneno. Kwa hiyo ukitaka kuenjoy kuishi hasa na Wahehe, wasikilize. Kwa listenership is the mastermind of all your life. Kwa ukitaka kuishi vizuri, sikiliza. Unapotoa maamuzi, tumia mijadala. Asanteni sana kwa kunisikiliza na nashukuru kwa kunialika kwa sababu hii mara ya kwanza, lakini nimalizie kwa kuomba na mimi kuwa Memba wa wachambuzi. Wewe niite popote tu kwenye uchambuzi, iwe wa soka, iwe wa niko kwenye mchezo, kwenye basketball, nilikuwa rais wa basketball, lakini kwenye madini nimewahi kuwa mwenyekiti wa bodi ya madini. Kuna NGO niite, kwenye theology nimesoma dini. Kwa hiyo sio mwepesi hivi, ukinifuata nitakupiga mistari mitatu ya Biblia utageuka, utaanza upya. Kwa hiyo niite mjadala wowote, nikiona una fit in, I'll be there. I'm humble to be here. Asante sana.
Pigeni makofi jamani. Richard Kasesela, Mneki pia. Kama tulivyosema, kwanza kabisa nilichopigia mstari umeongea juu ya umuhimu wa dialogue, majadiliano, na kwa kweli kila ulipopita ulikuwa ukizungumzia umuhimu huo, na mimi nikumbusha Robert Putnam. Huyu ni mwana social political scientist, Making Democracy Work. Bila shaka pia kama umemsoma Social Capital. Kasesela amezungumzia umuhimu wa mijadala na pengine hata wanaotufuatilia huko dunia nyingine wanashangaa sana Watanzania bado wanazungumza kwa uhuru kabisa. Tumekusanyika hapa, tena mwingine nimemwalika, tumewalika wengi wote, na Yeriko hapa niko kwenye pantoni nakuja, lakini amekaribishwa. Wao wengine wote nimewakaribisha. Kwa hiyo ni anasema Kasesela, watu wana shy away, wanaondoka kwenye makusanyiko kama haya ambayo yanatusaidia kujenga uelewa, kuendelea. Na Robert Putnam analinganisha kaskazini na kusini ya Italy. Mafia wako kusini, kule kaskazini wameendelea, lakini wote walikuwa na mitaji inayofanana, lakini wale wengine wameendekeza uhuni, wanakimbia mijadala, wamebaki nyuma, utapeli, wizi na kadhalika, kamari. Wenzao kaskazini wameendelea. Sasa nimkaribishe mchumi Hildebrand. Wengine bakini na maswali yenu, hoja zenu. Wakimaliza hawa wanne walioongea hapa, sasa tunakuja kwenye mirejesho ya mnacho.
Ndugu yangu hapa ameshazungumza mawili matatu ambayo nilikuwa tayari nijatilia msisitizo, na Richard Kasesela naye ameyazungumza. Lakini kama tulivyo hapa ni kwamba ni kwa nini njia ya mjadala au majadiliano ni muhimu kwa utulivu wa kisiasa na ustawi wa uchumi. Mimi nimekuwa mwandishi na nilikuwa namtania mwenzangu hapa, na uzee huu ninaanza kusoma journalism na mass communication, sio kwa sababu nyingine yote, ni kuendelea kuboresha ule uandishi wangu. Lakini cha msingi na umuhimu wa majadiliano ni kwamba kiuchumi, kunapokuwa na majadiliano tunaenda kuwa na msingi wa uimara wa kufanya shughuli za kiuchumi kuendelea kuwepo ndani ya taifa. Sasa kama hamna majadiliano, huwapi nafasi wananchi wahusika kujua na kuangalia taifa lao la mbeleni linatakiwa liwe la namna gani, ili liwaweze kupredict na kuweza kupanga kazi zao. Lakini cha pili ni kwamba majadiliano yanapoendelea kama yalivyo Tanzania, inazipa nafasi taasisi za nje ambazo zinataka kufanya biashara na Tanzania kujua kama hawa watu wanajitambua, wana mpangilio wa kule wanakotaka kwenda. Kwa hiyo wanakuwa na trust ambayo imezungumzwa hapa, ili iweze kuwafanya waweze kuwa na imani na serikali na taasisi na vyama vilivyomo. Cha tatu, kunapokuwa na majadiliano kunafanya kuwavutia wawekezaji. Na wawekezaji hapa tumekuwa mara nyingi tunafikiria ni wawekezaji ni wa nje, lakini tuna wawekezaji wa ndani, na wanapoona kwamba sasa kama chama X na chama Y kinaanza kukubaliana kwenye masuala mbalimbali, then na wao wanakuwa wanavutiwa kuwekeza na kujipanga zaidi katika kuweka mitaji yao. Lakini kuna kitu kingine ambacho kimezungumzwa hapa kwamba kunapokuwa na majadiliano au hali ikiwa mbaya, watu wawekezaji wanaweza wakaamua kuficha au kutoa hela zao na vitu kama hivyo. Tukumbuke kwamba wakati Mheshimiwa Trump ameingia madarakani kipindi cha pili na kuleta mtafaruku wa kibiashara duniani, na kumeanza kuwa na majadiliano, lakini kipindi kile cha mtafaruku wa zile siku zake 100, kumekuwa na hali ambapo watu wameanza kutafuta njia mbadala wa kuhifadhi fedha zao. Kwa hiyo wengine wameamua kwenda kuweka kwenye dhahabu, na matokeo yake kuweka kwenye dhahabu inakuwa na madhara kwenye thamani ya fedha za Kimarekani, Na kwa kwetu sisi tunafanya biashara na dunia kwa ujumla, kwa watu tunaathirika. Lakini tunapoona majadiliano yanaendelea kuwepo, kuna baadhi ya vitu wanavirudisha, ni kwa sababu wameona kwamba ni kurudi mezani na kukubaliana. Na hapa Tanzania kuna ishu moja ambayo kwangu mimi kama mchumi na mchambuzi ni ishu ya kodi. Mtakumbuka Mheshimiwa Rais ameunda kamati ile ya kufanya majadiliano kuangalia kodi tunayolipa ina matatizo gani au kuna vikwazo gani ambavyo vikitatuliwa au vikipewa utaratibu unaoeleweka, then taifa linaweza likakusanya zaidi, kwa sababu kumekuwepo na mjadala kwamba kiwango cha kodi Tanzania tunachokusanya ni kidogo kulinganisha na kile kiwango ambacho tuna uwezo wa kukitoa. Kwa hiyo kuna majadiliano huko, tume ile imekuwa imekutana na watu mbalimbali, wafanyabiashara. Kinachotafutwa ni nini? Ni kuwa na msimamo wa pamoja, kuwa na mwelekeo wa pamoja, kujua tatizo liko wapi na waweze kupata ufumbuzi, kwa sababu bila kukaa mezani huwezi kujua tatizo liko wapi. Hata nyumbani, amezungumza ndugu yangu Kasosela kwamba zile 4 R's, kwamba zile ndani ya familia, kwenye biashara, shule na kila mtu. Hata ukiwa na mke wako, ukiwa na girlfriend wako, ukiwa na nani, kama mkipishana, msipokubali kukaa chini na kujaribu kuangalia matatizo yako wapi, mtakuwa kila siku mnakuwa na mtafaruku wa mwelewano. Lakini mnapokaa chini mnajaribu kufanya assessment, yani tathmini ya hivi huu changamoto tunayoipata tatizo lake ni nini? Kwa kupitia majadiliano then mnaweza kupata suluhu. Sasa kwa kumalizia ishu ya Odinga, Mheshimiwa waziri aliyewahi kuwa waziri kule Kenya Odinga, msimamo wake wa kuiweka taifa la Kenya mbele na kumsaidia Rais Ruto, especially kipindi hiki ambacho kulikuwa na tatizo la hawa vijana ambao walikuwa wanataka serikali ibadilishe mambo fulani fulani kwenye mswada wa fedha. Nafikiri hicho ndio ilikuwa msingi mkubwa sana. Lakini baada ya yeye kuwatuliza na kuwarudisha mezani, aliweza kufanya hiyo hali ikatulia na Kenya ikaendelea na shughuli zake za kiuchumi, na ndio maana tunaweza kuona hata taasisi za kimataifa zinaendelea kuwa na imani kwa Kenya kwa kuziongezea idara nyingine. Kama mnavyofahamu, kwenye ile UN 8 at 8 kuna baadhi ya ofisi zinahamia Kenya. Maana yake ni nini? Wameona now the late Raila alipokubali kukaa mezani na Rais Ruto na kukubaliana, walianza kuona kuna kuwa na hali ya utulivu na taasisi za kitaifa na kimataifa zinaweza kufanya kazi kwa maendeleo ya taifa la Kenya na kwa dunia. Kwa hiyo mimi naamini majadiliano ni ndio suluhisho la kila kitu. Nje ya majadiliano tutakuwa ni vurugu tu. Asante.
Shukran sana. Sasa kabla sijakaribisha mrejesho, hata kumtolea macho, si ndio? Alienda sawa.
Sawa, kabla mwenyekiti hatujaenda kwenye maswali, tukubaliane kwanza. Tupo kwenye majadiliano, tukubaliane pamoja kwamba kuna wale wapenda soka saa 10 mnataka kwenda kwenye mechi, lakini muda wetu na wenyewe kwa kadri tunavyopata, kama tutajitahidi sana tutumie muda uliosalia kwa umakini.
Kabisa kabisa, dakika 2 zinakutosha mtu kuuliza swali, na tunampa nafasi yule aliyeulizwa atumie dakika 2 pia kujibu au kufafanua.
Jina langu kama nilivyokuwa nimekwisha jitambulisha hapo awali, ninaitwa Jennifer Garani Mujarubi, ni mwanafunzi wa chuo cha diplomasia. Ninafurahi sana kushiriki katika jukwaa la wachambuzi, ikiwa ni leo tunaangazia mada yetu inayosema nguvu ya majadiliano kwa mtazamo wa Raila Odinga. Wazungumzaji waliopita wamezungumza mengi sana, na mengi ni ambayo yanatujenga sisi, hususan Gen Z, vijana wa sasa. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi sina kingine cha kuongezea ila ni kuyachukua yale ambayo yamezungumzwa na baba zetu na kuyaishi. Asanteni.
Kwa majina tena naitwa Jillian Furagervas. Katika mjadala wa leo nimeweza kujifunza kutokana na mifano mbalimbali ambayo imeweza kuzungumzwa hapa mbele kwamba kuna nguvu ya kuweza kujadiliana ili kutatua ambayo kabla labda tunaweza tukajadiliana labda kitu fulani, tunaweza tukaona kwamba kuna changamoto itaweza kuja kutokea mbele.
Ila inabidi kwanza tujadiliane ili tuweze kutatua na kufanya namna ambayo changamoto isije ikatokea na kuleta madhara mbele yake. Shukrani.
Jina langu ni Erika Aden Salemba.
Erika Aden Salemba, unadhani tunayoitwa Gen Z ambao mko nao vyuoni, kitu gani ambacho ni gap wanakosa katika hii tunapozungumzia mijadala, kitu gani wangehitaji? Nini hasa mnahitaji, na wewe ukiwa mmoja wapo?
Asante. Kwanza kabisa naona tupewe nafasi ya kushiriki na kuwahimiza kushiriki mara kwa mara, kwa sababu mfano mzuri kama hapa chuoni tupo wengi, lakini tuliopata nafasi ya kuja hapa ni wachache. Ndio baadhi yetu wapo ambao wanapuuza, wapo ambao tunatilia maanani na kuhudhuria midahalo kama hii hapa, lakini naona mnaweza mkafika pale kituo ambacho tunasoma mkatoa mdahalo tukiwa pale pale, kwa sababu ni sehemu ambayo kila mmoja huwa anahudhuria. Huwezi ukasema mwanachuo akose kwenda darasani ambapo anajua ni maksi zake zinapopatikana. Kwa hiyo mkifika pale, naona ni nafasi nzuri ya kupata muda wa kujadiliana na wanafunzi ambao ni Gen Z tukiwa kwa idadi kubwa.
Makofi. Kwanza nimefurahi kama mwenyekiti, mmekuja, wengine walikuja mara ya pili, nadhani wa kwanza akawaleta wengine, na hii ni hasa ndio spirit inayotakiwa. Wanakuja wenyewe, waambieni, mnajifunza vitu vingi kama mnavyosema, ni kitu muhimu sana, na ni mnamko chuoni, mko vyuoni, itawasaidia. Sasa tuende moja kwa moja, mwenyekiti pili. Sasa uwe mkali na hizo dakika chache kwa maswali ili tuweze kasorobo hivi tukaanza. Karibu sana.
Huo maswali tunayafungua rasmi. Ehe. Haya. Karibu.
Dakika ngapi lakini nampa? Mbili, sio?
Zinaanza sasa. Niunge mkono hoja. Maridhiano yatafungua ukurasa mpya sana wa kujenga jamii yenye usawa na inayoweza kujenga uchumi pamoja. Mifano ya nchi zilizofanya hivyo ni nyingi. Afrika Kusini, Colombia kule unakumbuka wale FARC, mambo yalikwenda vizuri kwa sababu ya majadiliano. Sasa Tanzania, tufanye nini ili kuhakikisha matokeo ya majadiliano? Watu wanakaa wanakubaliana vitu vya kwanza navyo, halafu katikati ya utekelezaji wengine wanaabandon. Tunaweza kufanya nini kusustain utekelezaji wa program zozote ambazo ni matokeo ya maridhiano? Kenya nadhani mwaka 97 kulikuwa na msukumo mkubwa wa kudai katiba. Pressure ikawa kubwa sana kutoka katika taasisi, civil societies na vyama vya siasa. Moi akaona, of course sio kwa ridhaa ya moja kwa moja, lakini kwa pressure, wakaruhusu zile minimum reforms. Kuna sheria zikabadilishwa awali ya, na sheria zile kimsingi zikatumika. Unaweza kusema kwa pande zote wakakubaliana wazitumie. Hapa mama kupitia hiyo 4R tuliona mwaka jana, ni kama mwaka moja na nusu sasa, tukawa na sisi na hizo minimum partial reforms, tukapitisha sheria zile tatu. Mapokeo ya awali yalikuwa mazuri juu ya zile sheria, lakini baada ya muda mfupi baadhi ya wadau wakawa wanazikataa, hawazitaki tena. Kwa hiyo nafikiri tuna ugonjwa huo. Wakati fulani tunaweza tukafikiri kwamba kukataa kila kitu hata bila ukifanyia utafiti is the best way to go. Mimi nafikiri hiyo ndio inatuingiza kubaya. Kwa hiyo tunafanya nini? Ndio swali langu, kusustain, kuhakikisha tuna remain on course, zile program tunahakikisha zinatekelezwa. Labda kwa haraka haraka kabisa, Gen Z, kuna mahali tulipotea. Hii narudia kila ninapozungumza. Ile Kibanga ampiga mkoloni, Karume Kenge atakwenda shule, vitabu vya Juma na Rosa, vitabu vile, ile content, wale walioandika vitabu walikuwa na falsafa, wanaandaa mtoto tangu kuwa mdogo kuwa a nationalist, kuwa mzalendo, anatanguliza kwanza nchi kama Raila. Tunafanyaje kufufua ile? Kwa sababu wakati wa upepo wa globalization tulimerge Kiswahili na historia, tukatengeneza civic. Ukitazama ile syllabus civic haina vile vyote ambavyo sisi, mimi na Kasela tunavipitia. Asante sana.
Asante sana. Pili, unajua kuna kosa umelifanya. Ulimwachia maiki alafu hauna maiki
Kwa kweli, na yeye akanitime.
Kwa hiyo kurudishia silaha yako.
Asante.
Lakini tunamsifia, pongeza sana, umeongea kwa kifupi sana.
Lengo hasa la kama una swali au maoni yawe mafupi, ili tuwape nafasi wazungumzaji wetu kuanzia Ezekiel Kamwaga wapate nao dakika 3 za kuweza kwenda, alafu ndio tutakuwa tumemaliza. Kwa kama kuna yeyote ambaye ana dakika moja ya kutaka kuongea kitu ambacho anacho, Lugete, karibu sana.
Mbele yetu hatma ya Kenya baada ya Raila Odinga. Raila Odinga alikuwa kama chumvi. Chumvi ina matumizi mengi sana, kiungo cha mboga kule Kemet zamani Egypt wanatumia kuhifadhi maiti ikae siku nyingi kuja kusafirishwa. Chumvi na kazi nyingi. Sasa ikitokea Kenya wakaingia kwenye sintofahamu, nani ataisaidia serikali ili kuwarudisha Wakenya kwa pamoja mara baada ya Odinga hayupo sasa? Tukamwamini nani? Babu Owino au hao wengine wanaokuja? Hilo ni swala la kwanza ambalo nataka iliweka wachambuzi. Lakini kwa hapa kwetu kuna jambo moja ambalo linaendelea ambayo ni baya sana. Kama taifa tunapaswa kutafakari kwa kina kama kobe na kuona mbali kama tai. Tumeruhusu baadhi ya watu wasio na maarifa kuwa wasemaji wa mambo ambayo hawana utaalamu nayo. Hii ni mbaya. Wachumi wanaweza wakafanya utafiti wakasema mambo kina Dr. Shayo kwamba kwa mwelekeo wa uchumi baada ya miaka 30 mbele tunaweza tukaanguka. Anatokea mtu sio mchumi, sio mtafiti, anasema Shayo hamna kitu hapa. Sasa huyo mtu inawezekana na uwezo mkubwa kuwajinganize watu na watu wanamwamini, wanamwacha Shayo.
Asante.
Hili ni baya sana, ndio tunalo kwenye taifa hili.
Asante.
Je, tunatokaje hapa? Kwa sababu kuna baadhi ya watu wameamua kuwasikiliza watu wasio wataalamu na kuamini mambo yao, kwamba mimi bana niko lazima kumsikiliza fulani, uniambie kitu kwa fulani. Hapa tulipofika tunatokaje?
Asante sana. Asante sana. Said Rashid.
Asante mwenyekiti, mimi ningependa niwakumbushe Watanzania wenzangu na wote wanaotuangalia kwamba katika Dira ya Taifa ya Maendeleo mwaka 2050 na mambo mengi na nguzo tatu, lakini nguzo ina msingi. Msingi wa zile nguzo ni taifa lenye amani na utulivu, na tuna matarajio ambayo yamewekwa kwamba itakapofika mwaka 2050 Tanzania iwe ni taifa linaloongoza katika kudumisha utulivu na amani barani Afrika na duniani kote. Kadhalika, Tanzania imepanga ifikapo mwaka 2050 kuwa moja ya nchi tatu bora barani Afrika kwa kuvutia uwekezaji. Napozungumza mwenyekiti, miezi mitatu iliyopita miradi mipya iliyoingizwa katika nchi hii mwaka 2000 kwa iliingizwa miradi 201 ambayo imeingiza jumla ya shilingi za Kitanzania trilioni 6.2 miezi mitatu iliyopita. Na katika hela hizo, fedha hizo zilizoingizwa, nchi ya Khalij, United Arab Emirates, imeingiza uwekezaji wa dola milioni 502 ambazo zimetengeneza ajira 20,805. Mwenyekiti, moja ya sekta za mageuzi ambazo zimetajwa katika Dira ya Taifa ya Maendeleo ni utalii. Mtalii hawezi kuja mahali ambapo kama alivyosema wazungumzaji pana fujo. Hebu nimalizie, hebu fikiria hapo Kariakoo katikati ya jiji la Dar es Salaam tukiwa kimenukishwa kama wanavyotaka wengine mahali panuke. Kariakoo yenyewe ilivyo, kwa ajili ya kutunza muda, mkoa wa Dar es Salaam kikodi kwa mujibu wa TRA umekusanya trilioni 13 kwa miezi mitatu iliyopita ya mfumo uliopita, trilioni 13 milioni, trilioni 13 samahani. Na Kariakoo yenyewe kama mkoa wa kikodi umekusanya kiwango kikubwa mno. Sasa unapoifanya vurugu mara nyingi inatoka katikati ya mji, maana yake uchumi unaovunja kama walivyosema wachumi. Kwa hivyo mtu yoyote anayehamasisha vurugu, maana yake anakwenda kuua uchumi wa nchi.
Asante.
Nashukuru mwenyekiti.
Asante sana.
Raila Odinga. Raila alisema hivi, dialogue is the bridge between peace and justice. Majadiliano ni daraja baina ya amani na haki. Swala langu ni dogo tu.
Tunawezaje kuyafanya majadiliano yakawa ni msingi wa kujenga, kuzalisha amani sambamba na utoaji wa haki? Kwa sababu malalamiko makubwa ni kwamba watu wanaona tunazungumzia amani, lakini hawajui nafasi ya haki iko wapi. Na la pili ni quotation ya Maalim Seif Sharif Hamad. Anasema tatizo letu si kuwa na katiba bora, lakini ni kukosa kuaminiana. Sasa sijui kwa kiasi gani tunaweza kutumia majadiliano kujenga kuaminiana ambapo kutazaa amani na hatimaye haki zipatikane.
Wakubwa, shikamoni. Lakini vijana wenzangu, habari za wakati huu. Nashukuru kwa kupewa nafasi hii kama Gen Z, nikiwakilisha pia upande wa wavulana. Mimi naitwa Salumu Amani, ni muhitimu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam mwaka huu, lakini pia ni mwandishi wa habari kutoka Kawabe Media. Sasa katika hii nafasi ambayo nimepewa, naomba nizungumze jambo moja ambalo kama wachambuzi mnatakiwa mlifahamu, na nashukuru pia Mheshimiwa Richard Kasesela yuko hapa kutoka chama tawala, kwa sababu unajua sasa hivi katika yale yanayoendelea, mimi ni mwandishi wa habari na mara nyingi nafanya vipindi vya kijamii, kwa hiyo nafika sana kwenye jamii huko na nazungumza sana na Gen Z. Sasa Gen Z wengi wanalalamika kwamba serikali ama mamlaka ni kama imewasahau. Imewasahau kwa namna gani? Mara nyingi wanapouliza au wanapokuja na hoja zao zinajibiwa kisiasa. Yaani unategemea unapouliza kitu kijibiwe kwa hoja ama kwa fact, lakini kinajibiwa kisiasa. Na mbaya zaidi, wanasiasa wamekuwa wakiulizwa wanajibu kisiasa zaidi. Kwa hiyo moja katika kitu ambacho sasa hivi kinazungumzwa sana na kinachukuliwa poa na mara nyingi hata vyombo pia vya ulinzi naona vimekuwa vikitoa taarifa kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia kwenye vyombo vya habari vinahimiza kwamba usalama upo, si ndio? Lakini wao wanachukulia kama ni vitisho. Sasa niulize swali kwenye hilo kwamba wakati ambao vyombo vya ulinzi na usalama vinatoa taarifa kwamba usalama upo wa kutosha na ole wake atakayefanya kitu fulani, wao wanasema ni kwamba wanatengeneza hali ya usalama, lakini Gen Z wao wanasema hivi ni vitisho.
Asante sana.
Kwa hiyo na swali langu sasa la msingi ni kwamba je, ni sahihi hivi kuendelea kubishana? Maana mimi nachukulia ni kama kubishana sasa, majibizano. Gen Z wanasema sisi tunatoka, vyombo vya ulinzi na mamlaka zinasema ole wake atakayetoka. Sasa ni vizuri zaidi tuendelee kuwa na haya mabishano ama tutafute njia nyingine ya suluhu baina ya Gen Z na mamlaka?
Asante sana. Nafasi ya Ezekiel Kamwaga, karibu.
Kwa
Mimi ni mwanajukwaa by the way. Mbuzi pia. Feruz Ndekwe, Feruz.
Feruz.
Yeah. Sawa. Sawa. Tumemzungumzia Odinga kwa ukubwa sana. CV mzito sana. Bwana Rugete pale kasema ni chumvi.
Chumvi.
Yes, chumvi. Mzee wangu pale Bwana Ezekiel Kamwaga kamzungumzia kwa ukubwa sana. Ambacho mimi nimekigundua ni kwamba yeye alikuwa ni mpatanishi mzuri sana. Regardless alikuwa upinzani, regardless ya kufungwa, regardless ya kuonewa, regardless ya mke wake pia kufukuzwa kazi ya serikali, lakini mwisho wa siku tunaona alikuwa anafanya vikao na serikali kwa ajili tu ya kupata suluhu ya kuiponya taifa. Tanzania kwetu sisi hapa nyumbani kwetu tunarudi. Je, tuna mtu kama Odinga? Samahani kidogo tumalizie. Kwa maana gani? Nimezungumza issue ya credibility kwamba lazima tuwe na watu ambao wakizungumza wanaaminika. Bwana mdogo amesema kuna majibizano ambayo kwa level yake ya ufahamu, kutafakari, anaamini kuna majibizano, lakini si kweli, hakuna majibizano.
Ni issue tu ambazo zipo kwenye mtandao ambazo sio formal. Odinga ndio kiunganishi ambaye regardless kuna machafuko, kuna mabalaa, kuna vitisho, kuna nini, yeye alikuwa anatoka na akitoka akizungumza alikuwa anasikilizika na alikuwa na uwezo wa kushawishi serikali kwamba okay, tukae. Tanzania tunaye mtu wa upinzani ambaye akitoka nje akizungumza serikali inamsikiliza, lakini pia raia wanamsikiliza. Hilo.
Asante sana.
Nilikuwa na swali nadhani lilikuwa linamlenga Mheshimiwa Kasesela. Nimemsikiliza vizuri pale wakati anaeleza kuhusiana na muktadha wa kuamini kwamba hakutakuwa na ishu ya uwepo wa maandamano kama ambavyo taarifa zimezagaa na namna ambavyo watu wanahamasisha. Kwa hiyo nilikuwa nataka nijue kutoka kwake endapo itatokea kwamba kama nchi imejipangaje.
Nianze kwanza na endapo itatokea maandamano, tumejipangaje? Sio sisi tuliojipanga. Kuna watu wamepewa kazi ya kulinda amani nchini. Kwa hiyo watawajua tu nani anataka kuanza kuandamana. Na siku hiyo pia kutakuwa na niseme tu openly kwamba utaonekana we ukiwa na kidole chako kina wino, wala hamna anayekugusa, wewe unaenda kupiga kura, umeshapiga, unarudi zako. Kwa hakutakuwa na maandamano. Watu waondoe hofu kabisa, kwa sababu nitataka kusema point blank, haya maandamano, amesema my brother there Feruz, ni lugha imekuwa perpetuated kwenye social media. Labda ulikuwa hujafika niliposema waandamanaji Gen Z sio nyie hasa mlioko humu, nyie mko fresh. Ni kwa nini Gen Z ya Kenya waliandamana? Wale vijana asubuhi mpaka jioni hana kitu cha kula, hana activity ya kufanya, hana chochote. Ukimwambia nyoka huku anaenda. Hebu kanishushie bodaboda 50 hapa, waambie twende tukaandamane. Hupati, yuko busy anapeleka watu. Mimi nilikuwa naangalia na kuna mtu aliwagusa anasema akawatikisa, tukamzuia kwamba hao ni maafisa usafirishaji wako busy. Kundi la kwanza ni machinga, kundi la pili ni Gen Z, kundi la tatu, kundi la katika Gen Z wako machinga, wako bodaboda. They are so busy, run left and right. You cannot start them. Wanafunzi nyie, mimi niliandamana kama mwanafunzi na nikapigwa kibao mpaka leo nakisikia. Mzee Mkapa alituita pale, sisi tukiwa chuo kikuu tuliandamana kwa shilingi 55,000. Kwa hiyo kusema kwamba kuna maandamano, unless siyajui maandamano yanaanzaje. Kwanza lazima kuwe na mwanzilishi, yule frontline. Sasa frontline hawezi kuwa Marekani akasema andamaneni. That's another challenge. Frontliner, kuna wenzetu, hata wenzetu hawa waliokuwa wanasema no reform no election hawazungumzii maandamano. Waulize. Hamna anayesema sisi tunataka kwa, wanasema wao watatafuta mbinu ya kuzuia uchaguzi. Mbinu hiyo mpaka sasa hatujajua. Kwa I'm concerned, yes, hatuwasikilizi Gen Z, lakini masikio yanawasikia. Huko mtaani tuko. Nitawapa tu mfano, tumezunguka nchi nzima brother. Sorry, it might take a little bit of time kwa sababu jambo ni sensitive. Hii tunayosema kutakuwa tu na amani, kutakuwa na askari kwenye viwanja vya mikutano huko Katavi, walikuwa wanatushangaa, nyie mnazungumza nini mnapotaja mambo kutakuwa na amani? Wao hawajui haya. The population of the nation ni hapa Dar es Salaam, kwa sababu muda mwingi tuko kwenye social life. Kwa hiyo nitaka niseme hilo. La pili, nilizungumzia hii msingi wa utoaji haki. It's very true. It's very true. Haki tena, wakati anaingia Dr. Samia alikuta level ya utoaji haki iko sheke kabisa. So hata mimi ishanikumba, pamoja kwamba nilikuwa kiongozi. Mimi nimenyang'anywa kiwanja, ni kiongozi, na mtu anakipiga anampa mtu mwingine, na unashindwa kukipata kwa sababu ametengeneza utaratibu ambao wanatumia kama haki. Wenyewe mnaona ni haki, kumbe katengeneza sheria ambazo zinakung'oa wewe kwenye nafasi ya kumiliki. Mama huyu ameunda kitu kimoja kinaitwa haki, tume ya haki jinai.
Ile imetoa mapendekezo mengi ili turudi kwenye, kuna wafungwa zaidi ya 4500 wameachiliwa. Sasa hivi kesi yako wewe, tena nataka niwaambie kabisa, kama siku 90 mpelelezi hajakamilisha, you're supposed to be free kutokana na mabadiliko. Kwa tunaenda taratibu. Haki kwa kweli, hata ufanye mazuri mangapi, kama utoi haki, you are dead. Jenga hospitali, jenga barabara, jenga nini, jenga nini, mpe Mtanzania kila kitu, lakini ukimnyima haki yake, nyie wenyewe mnajua hata kwenye ndoa ukinyimwa haki ile ya nani, ndoa haidumu. Kwa hiyo swala la haki it's a very simple. Katiba vis-a-vis kuaminiana, nani sijui alizungumza, aliuliza hapa. It's very true. Kabla hatujaenda kwenye mchakato wa katiba wowote, lazima tuanze kwanza kuaminiana. Majadiliano ni kuaminiana. Mi kama siamini, kwanza mediator, kwa sababu there have to be a mediator. Tulilipa bunge mediation wakati ule. Mnakumbuka kwa nini katiba ilikwama? Ni kwa sababu baada ya bunge kuaminiana kukakosekana, people waka walk out. Katiba spending yote tuliyotumia serikali brother ilikufa. Najua unawahi mpira, lakini nataka Kwa hiyo la msingi ni lazima kuaminiana. Hii la kujibiwa kisiasa na I'm glad that you're graduate. Kuna information zinaitwa need to know. Wewe unaweza kadhani kajibiwa kisiasa, kumbe wanataka ajue hilo kwa sasa, kwa wakati huo. Ukimpa mengi unaweza ukaharibu hali ya hewa. Kuna vichwa ukivipa maneno. Sasa hivi nikitoa neno moja tofauti tu hapa, nitaliona kwenye social media kwa mtu fulani kule, anaanza nasikia ngoja niambie, huku kafinya macho. Ni kwa sababu hii nchi imefika hapa kwa sababu ya kutunza information. Tanzania, niwaambie ukweli kabisa usiopingika, because hata Marekani wakitaka kujaribu kupenetrate some of the information hawazipati. Na tuendelee kuwasifu watu wetu wa vyombo vya ulinzi na usalama, kwa sababu wanajitahidi sana. The more information you give, unajifunua. Kwa hiyo tukiwaambia jamani, msio na wasiwasi, haya maandamano msiwe na wasiwasi, tulieni, ondoeni hofu. Tuna maana ondoeni hofu. Jioni unaona kuna mazoezi fulani yanafanyika. Ukiona tu ya mazoezi unajua hapa siwezi kuna changamoto. Kwa we are trying to protect this nation to the best level, ili Mtanzania uweze kwenda kanisani, uweze kufanya biashara, uweze kuzunguka. Sasa kuna vikundi vya watu wachache vipo vinatamani hii isiwepo. Vipo, lazima niwaambie tu kweli. La mwisho, Bwana Feruzi katupa very tough question kwamba je, tuna mtu kama Raila? Sasa mimi na jukwaa la uchambuzi tujadili, tuweke hiyo ndio mjadala. Who is the best reconciliator in Tanzania as we are talking? Tulikuwa na Mwalimu Nyerere, alikuwa akijitokeza akisema jambo, hata kama mmenyanyua mishipa yenu mnatulia. Sasa who is another person? Tusipo build that person, tutakuwa tunaamini huyu, huyu, huyu. Hamwezi kuamini watu sita saba. There have to be a person. Kwa hiyo mimi nataka moja ya jukumu tunaloanza nalo kama jukwaa, in the next debate, let's bring a person ambaye atajenga. Sawa? Kwamba tukimsikiliza yeye akisema, anaweza kaa Ezekiel, msimshangae hapa. Nadhani nimejibu maswali yote, lakini nataka niwaachie kitu kimoja. Hofu yangu mimi kwa taifa langu la Tanzania, hatuambiani ukweli, tunaogopa kuambiana ukweli, and that's a very dangerous move. La pili, kukiri makosa. Ni wagumu kweli kukiri makosa everywhere, private sector, government, everywhere you go, kwamba bwana, hapa samahani, nimekosea, I don't wanna, sikutegemea kufanya hivi, tusameane, twende mbele. La tatu ambalo linanitisha zaidi, na hili kwa Gen Z, kusikiliza uongo bila kutafiti na kuuamini. Yaani unasikiliza tu uongo, unasema, unatoa tena, unaenda una amplify sehemu nyingine. That's a very dangerous kwa nation yeyote ile. Kwa ile taifa, kuna mtu alisema inakuwa jinganization.
Ujinganization ni kusikiliza tu uongo na kuamini. Kwa mfano nitakwambia kijana yule, toka umetoka nyumbani mpaka hapo umekutana na polisi wangapi? Si mmoja au wawili, labda hujakutana nao. Lakini unasema kuna fear. Tumepunguza hiyo tension ya kusema kuna fear. Ila siku ya uchaguzi lazima kuwe na hiyo fear. Kwa hiyo nitaka hiyo. Na la mwisho kwa Tanzania yangu, wote tutende haki. Tenda haki kwako ili mwenzako naye akutendee haki. Usione haki yako ni muhimu kuliko haki ya mwenzako. Asanteni sana.
Piga makofi, asante sana. Mimi nikwambie Kasesela, leo hii mchana huu nimekutana na kijana bodaboda hapo nje anaitwa Rajabu, na wanajukwaa safari ijayo nitapenda aje tukiwa kwenye mjadala aniambie alichoniambia. Yeye ni Simba, alivaa nguo ya Simba, leo tuna mechi. Tukaongea baada ya mpira hapo, nikamuuliza vipi maandamano? Nikikutana na vijana huwa anauliza mambo kama hayo. Akashangaa, maandamano? Tunaandamana kila siku sisi. Maisha yetu haya ni kuandamana kila siku. Kwa nini? Tunahangaika na maisha kila siku kwa ajili ya watoto, wajomba na kadhalika. Kuna kitu, kuna message amenipa kwamba wao maisha yao ya kila siku kujitafutia riziki ndio unazungumza. Ukiwazuia hawa kwa kweli wataandamana kwa namna nyingine, lakini wanasema maisha yenyewe ni maandamano ya kila siku kutafuta riziki. Hizi fursa wakipewa watazitumia. Sasa basi, ulimtaja Ezekiel Kamwani kwamba huenda yeye ndo kama mmoja wa wale wazee na mimi kama mwenyekiti nampa heshima hiyo leo kwenye jukwaa letu uwe mmoja wa wale wazee. Ulianza kwa kufungua juu ya Odinga na Kasesela akakupa heshima hiyo neki yule. Basi ukae hapo uongee alafu tufungie. Karibu sana.
Nashukuru. Mimi nitakuwa nikiangalia sura hapa, najua swali kuna hoja gani. Kwa hiyo kwa Ribs, katika hizo zilizofanikiwa kwenye majadiliano, kwenye miafaka, ili kwamba tunatokaje hapa na tunafanya. Kwa hiyo kwanza, katika nchi ambayo ime kama hapa sasa hivi tunasema kuna kitu tunasema elite cohesion, kule kuaminiana kati ya watu wa makundi tofauti, vyama, taasisi na kila kitu. Kwa hiyo lazima itafutwe namna watu hao waaminiane tena, na namna pia ya kuaminiana ni kuwa na mijadala, kuwa na mazungumzo. Kwa hiyo zamani watu walikuwa hawaelewi kwa nini tulikuwa tuna rais hapa Jakaya alikuwa anaweza kaita watu Ikulu wakanywa kidogo chai na nini. Alichokuwa anakifanya pale ni kuonesha kwamba sisi tunaaminiana. Mimi Jakaya Kikwete ningeweza kachukua juice nikamwekea Freeman Mbowe akanywa ile juice bila kuhofia kwamba labda nimeweka sumu na kila kitu. Kwa hiyo jambo la kwanza ni lazima tuwe na elite cohesion, tuanze kurudisha, waanze kuzungumza tena kwa namna yote. Kwa hiyo kama kwa kutafuta watu wanaoheshimika, wakawaita, wakakaa, wakazungumza. Lakini la pili, Afrika Kusini kabla hawajafanya ile reconciliation yao, kitu cha kwanza walichofanya, na ndio nadhani wakati naandika thesis ya kuhusu Zanzibar, kwa nini mwafaka unapata shida, Afrika Kusini walichokifanya, walitengeneza sheria kwanza inaitwa the Truth and Reconciliation Act, afu inakwenda bungeni. Kwa hiyo tukianza mazungumzo, tukianza mazungumzo tunayatengenezea sheria kwamba atakayevunja hiyo sheria, manake amevunja sheria, atashughulikiwa kama mhalifu. Kwa hiyo lazima mtengeneze sheria kwamba tunakwenda kwenye maridhiano, sheria ya maridhiano ni hii hapa, mazungumzo yatakuwaje, alafu kingine ambacho unafanya kwa mfano kama tukiamua kwamba tunakwenda kwenye hiyo njia sasa hivi ya kitaifa, unatafuta mtu kutoka nje, labda African Union na inaweza kuwa East African Community, lakini uanze kumwekea mtu kwamba kuna watu wa nje wamehusika. Na ndio sababu kina Maji wanakumbuka ile mwafaka wa kwanza wa Zanzibar walimchukua mtu anaitwa Emeka Nyauko, kwamba Jumuiya ya Madola inajua mnazungumza. Kwa hiyo mtakacho kama hamtafanya mlichokubaliana, kuna consequences kwenye international community, sababu mkakosa misaada, mkakosa vitu gani. Kwa lazima mhusishe watu wa nje ambao watasema kuna consequences zaidi ya sheria zenu za ndani. Kwa hiyo mnakaa mnaweka hiyo. Na kwa mfano kama sasa hivi kuna discussion muda gani wa mazungumzo, tukutane sasa hivi kabla ya uchaguzi au baada ya uchaguzi. Lakini kama nimesema mwanzoni, ukiangalia the underlying factors za Tanzania kwamba bado kuna viongozi wa dini wanaheshimika, tunao. Bado kuna viongozi wengine ambao sio wa dini huko nje wanaheshimika, tunao. Bado tuna taasisi imara zinashuka, zipo. Na ukiangalia vizuri ile niliita ile balance of weakness, kwamba sasa hivi ukiangalia ni wakati mzuri wa kuzungumza.
Kwa hiyo hiyo kitu inaweza kufanyika Novemba, inaweza kufanyika Disemba, inaweza kufanyika Januari, kwa sababu kuna vitu bado vina hold, watu wanaweza kuita wakazungumza. Afrika ya Kusini kabla hawajaanzisha ile Truth and Reconciliation Commission walisema ifanyike kabla ya uchaguzi wa 94 ule, wakasema tufanye tu uchaguzi, ila atakaoingia madarakani wajibu wake lazima utishe tume. Na ubishi mkubwa kwenye majadiliano ulikuwa ni kwamba wale makaburu waliwaambia sisi makosa yote tuliyoyafanya yafutwe. Sawa. ANC wakasema kuna makosa amefanya, amemuua Steve Biko kinyama, hapana. Kuna makosa fulani kweli hayasemeki, lazima tuyapeleke mahakamani ushtakiwe. Sasa kwenye hilo Tutu akasema basi tuunde tume ile ya maridhiano, na hiyo tume kazi yake kubwa, yule mtu atakayesema mimi niliua watu 10, niliwaua sana, naomba msamaha, ataachiwa. Yaani hiyo tu kukiri kosa lake hadharani na kusema ametubu na hatarudia tena, haupeleki tena mahakamani. Akasema okay, au sasa kutokea tunapo. Lakini msimamo wa kwanza wa ANC ulikuwa huku, msimamo wa kwanza. Kwa hiyo maana yake hata kwenye dialogue pia mnaweza msikubaliane, lakini kitu muhimu kuliko yote ni kuzungumza, kwamba lazima muweke channel fulani ya mazungumzo. Channel ikikata ni tatizo. Kuna swali hoja umeuliza kuhusu vitabu vya zamani vile vya watoto. Shida kubwa ambayo tunao sasa hivi Rips, kuna jini linaitwa social media. Hili jini halituli sisi pekee yetu. Hata tungekuwa na vitabu vya Kibanga vile tungeteseka, kwa sababu social media sijui watu wangapi hapa ukiingia kwenye YouTube siku hizi unakuta nyimbo unazozipenda zile ndo ziko pale juu juu pale, yani wala uhangaiki sana. Yani kuna algorithm imeshakusoma nyimbo unazozipenda, story unazozipenda. Kwa hiyo wewe sasa hivi yani ukifungua tu mtandao, kama unapenda mambo ya chuki ndio yanayokuja pale yanajaa. Na bahati mbaya sana algorithm za social media hazitaki watu wenye point sana, hazitaki busara. Algorithm za social media zinataka vitu controversial, vya ovyo ovyo, vyenye chuki na kila kitu. Na bahati mbaya sana mitandao ya kijamii ya Tanzania au duniani sio sawa na, yani hatujaanzisha sisi, yote inatoka kule nje. Hata Marekani leo, zamani Marekani darasa la 5 na 6 anajua First Amendment maana yake nini, Second Amendment maana yake nini, Fourth Amendment anajua Marekani. Lakini ukiona kwamba Marekani wanamchagua Donald Trump kuwa rais, unajua hata vitabu havikusaidii tena. Yaani ni kwamba social media sasa hivi wote wameshavurugwa. Kwa hiyo kusema ukweli, challenge kubwa ambayo tunayo kama taifa sasa hivi ni kuangalia ni kwa jinsi gani tutakaba matumizi mabaya ya mitandao ya kijamii bila kuzuia mitandao ya kijamii. Hapa unajua Seif ametoa data fulani hivi. Hivi nani ndani kazisikia hizi data za Seif? Yaani kabla ya Seif hapa mapato yaliongezeka hizi trilioni ngapi 15 sijui kwenye miezi mitatu. Mmesikia sehemu yote hii? Kuna watu ambao kazi yao ndio kutoa hizo taarifa. Hizo taarifa hazitoki. Anaweza pakaja mtu akasema Gen Z kuna shida ya ajira hapa Tanzania kwa mfano, kama alivyosema mdogo wangu. Lakini kumbe ukiangalia kwa miezi mitatu iliyopita Tanzania imecreate ajira nyingi kuliko labda nchi za mbili tatu za Afrika Mashariki kuzikusanya. Lakini hakuna anayesema. Lakini anayesema mwingine anasema anatoa habari zingine ambazo nyingine ni za uongo na hakuna verification, kwa sababu watu wakipewa taarifa. Kwa hiyo nadhani matumizi mazuri ya mitandao ni kuhakikisha kwamba taarifa nzuri za serikali za maana zinakwenda kwenye mitandao, watu wanazipata on time, kwa sababu kuna mambo makubwa yamefanyika. Lakini sasa kama hakuna watu wanakomplain kitu kingine mawili tu kwa Rugete. Rugete amesema sasa Raila kaondoka Kenya itakuwaje? Na hilo nimevaa kofia namkumbuka Raila Odinga. Nature, kuna msemo maarufu unasema nature huwa ina hate vacuum. Kwa hiyo kama Raila hayupo, nature au siasa za Kenya zinatafuta hizo namna, kama kutumia watu wengine wawili, watatu, wanne, watano, watajaza hiyo vacuum. Kwa hiyo Kenya will be fine, hawatakuwa na Raila, lakini hilo ombwe la Raila litazibwa na kwa sababu nature iache nafasi wazi. Ndio sasa kwa Feruzi pia. Feruzi ameuliza kuhusu sasa hapa kwetu tunaye Raila. Sasa unajua kuna viongozi tunaita wa kipekee kwenye siasa. Yaani kwa mfano Raila Odinga amekuwa Raila Odinga kwa sababu mwaka 70 kateswa, mwaka 80 kafungwa jela, yupo. Ingekuwa namnukuu Makongoro ni neno yupo, miaka 80 kafungwa jela, yupo.
Miaka ya 90 jela, lakini pia akaingia kwenye KANU. Miaka 2000 yupo kwenye mambo ya NAK na kitu gani. 2015 yupo, unaona? Mpaka sasa 2020 bado anataka kwenda African Union. Unamwangalia mtu kama Mandela pia kwamba tangu mwaka 60 na kitu yuko jela huko mpaka miaka 80 90 Mandela yupo. Ukimwangalia Maalim Seif kwa mfano tulikuwa naye ile jela miaka 80 mpaka mwaka yupo. Kwa hiyo kumtengeneza Raila haibuki ghafla, yani inakuwa ni zao la harakati ambazo zimedumu muda mrefu. Sasa Tanzania tuna bahati moja nzuri sana, ni kwamba hatujamtengeneza Raila. Hatujamtengeneza Raila kwa sababu kwa mfano sasa hivi, na sio kwamba hatujamtengeneza kwa bahati mbaya, sistimu yetu sisi ya government tofauti. Kwa hiyo kwa mfano watu waliopigania mageuzi miaka ya 80 sasa hivi hawahusiki tena mageuzi. Walikuwa mageuzi miaka, wale heroes wetu miaka 90. Sasa hivi kina Lamwai wameshaondoka, hawapo. Wakina Ndima waliokuwepo miaka 2000 ndio sasa wengine wamekuja CCM, wengine wako wapi, wengine wako wapi. Kwa hiyo na aina yao ya struggle haikuwa sawa na kwa mfano mtu kama kina Arafat. Yaani ili utengeneze Raila unahitaji miaka 15, 20, 30, generation nzima ya struggle. Kwa hiyo unachoweza kufanya sasa hivi ni kuangalia hiyo, pengine tuna Raila wetu. Sasa na baba taifa aliyofariki, unajua akiwa rais alimwambia Nyerere, ukiachia madaraka nani atakuwa rais hapa? Hii Tanzania itaenda wapi? Akamwambia hapana, sana ondoka. Lakini Raila ameacha urais, kwa fine, kwa sababu kuna watu wengine wameibuka ambao wanafanya huyu Nyerere mmoja, kuna mtu mmoja anafanya hiki, mwingine anafanya hiki, anafanya hiki. Kwa nafikiri the idea ya kusema tutampata wapi ni ngumu, kwa sababu hawa ni generational, ni viongozi wa kipekee na aina yao ya kutengeneza sio aina ya kawaida ambayo wanatengeneza wanasiasa wengine. Kwa hiyo nashukuru sana kwa maelezo.
Asante sana Ezekiel Kamwaga. Na mpaka tunafikia hapa, kwanza kabisa na nisisitize kile ambacho nipigie mstari. Umeongea juu ya moja kubwa lilochukua ni taarifa mbalimbali. Unapotoa taarifa kwa wakati inasaidia, na kuna dhana ya disinformation na misinformation, taarifa za zisizo sahihi na taarifa za kupotosha. Na muhimu pia, pamoja na kupata taarifa zinapokosewa, zinapopotoshwa, watu watoke kwa ajili ya kuzisahihisha. Nimependa hivi karibuni kulikuwa na taarifa potofu juu ya pesa kuchapishwa kama gazeti makaratasi, lakini yule Manuel Tutuba alikuja haraka sana, ni mtaalamu, akaelezea kuonyesha. Kwa hiyo inarudisha ile consumer confidence na investors confidence. Kwa hiyo tunadhani ni muhimu taarifa zikasahihishwa mapema.